Okay, so huyu alikuja kwa ajili ya mamlaka ya, kwa sababu Yesu hakuwa Mkristo, right? Alikuwa Myahudi.
Mkristo kwa maana gani?
Hakuwa dini ya Kikristo Yesu.
Naomba niweke hili sawa. Kuna watu wengi wanaongeaongea maneno mtaani. Naomba niweke sawa na wanisikilize. Nimekuweko Israel zaidi ya mara 50, yani kwenye nchi ya Israel. I've been there more than 50 times. Nisikilize. Tena naomba nijibu kwa swali niloulizwa na Myahudi mwenyewe.
Okay.
Alimuuliza, you guys, you Christians, Jesus was a Jew from day one to the end.
Yeah.
Why are you following him and being called yourself a Christian?
Kamjibuje?
Kwamba Yesu ni Myahudi toka siku ya kwanza mpaka ya mwisho, inakuwaje nyinyi mnaomwamini huyu Myahudi mnajiita Wakristo? Nikamwambia nisikilize kwa makini sana na ikuingie wewe kawaeleze na wengine. Yesu alipokuja duniani alizaliwa chini ya sheria kwa mujibu wa Biblia. Sheria ipi? Torati.
Wanaita Tanakh.
Na alizaliwa kipindi cha Agano la Kale. Aliishi kwenye sheria za Agano la Kale.
Kale ndo Tanakh Wayahudi wanaliita, ambalo ndo kama ndo Torati yao nini?
Torati hiyo. Torati yao, Torah.
Torah, Torah.
Umeelewa? Kwa nikasema Yesu hakuwahi kutuagiza wala kuagiza watu wasali kama yeye anavyosali kwenye sheria au kwenye Tanakh au kwenye Torati. Na yeye mwenyewe alisema sheria ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli, the grace and truth, imekuja kwa mkono wangu, kwa mkono wa mwana wa Adamu.
Okay.
Kwa nataka kwanza nitofautishe sheria ile waliokuwa wanaifuata ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa.
Musa.
Neema na kweli imekuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu. Kwa kwanza tunaanza kutofautisha. That's number one. Number two, Yesu hakutuambia tufanye yeye aliyoyafanya wala tufate yeye aliyoyafanya.
Okay.
Na hiyo ni pointi kubwa, hiyo izingatie, itakusaidia. Na wale wengine wanaosikia nao itawasaidia. Hakuwahi kuagiza tufanye ambayo yeye aliyafanya. Alituagiza tuyafanye aliyotuambia tuyafanye. There are some things Jesus did by himself. Kuna vitu Yesu alifanya yeye mwenyewe, hakutuambia tuyafanye, ila kuna mambo Yesu aliagiza tuyafanye.
Okay.
Na ndio maana akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, niliyowaamuru ninyi.
Lakini hakusema mkajiita Wakristo.
Ndo nakuja huko.
Okay.
Mpaka hapo Ukristo haupo.
Yeah.
Mpaka hapo Ukristo haupo. Ila wako watu ambao wamemwamini Kristo, wamemwamini Kristo, wanafuata mafundisho ya nani? Ya Kristo.
Kwa nini wanamuita Kristo?
Ndo Petro. Yeye ni Kristo. Yes.
Yeye, kwa nini wanamuita Kristo? Alikuwa jina lake anaitwa Yeshua, anaitwa Yesu.
Don't mix the two. Ngoja, ngoja, ngoja.
Nataka nielewe
Ngoja, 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 ngoja. Joshua hilo ni jina lake alilopewa.
la Uyahudini.
Majina yalikuwa ni ya Uyahudini. Kulikuwa na majina mawili aliyopewa. Kulikuwa na Joshua ambao amelitoa limekuja mpaka Yesu, ambao tafsiri yake ni Mwokozi, na Emmanuel.
Ima ya.
Ima. Yani Iman ni mtu, El Mungu. Mungu mtu.
Okay. Oh, ndio maana Emmanuel.
Emmanuel, yes.
Kwa nini binadamu wa sasa hivi wanalitumia wa kawaida?
No, wao nafikiri wamechukua tu bila kujua.
Wow. Hilo jina halitaki kutumika, bora utumie Yesu kuliko Emmanuel.
Emmanuel.
Kumbe liko sensitive.
Yes, ni Eman ni mtu, El Mungu.
Ni mtu Mungu.
Mtu Mungu, ya Mungu mtu.
Okay, kina Emmanuel umekwenda kujibu.
Umenipata mpaka hapo? Kwa hiyo yeye, Wayahudi walikuwa wameambiwa kwamba kuna mtu atakuja ni Masihi. Masihi ni kwa Kiyunani, kwa Kiebrania, manake mtu aliyepakwa mafuta. Kwa Kiyunani wanaita Christos au Christus. Kwa Kiswahili Ni mpakwa mafuta au mti wa mafuta.
Kwa hiyo kumbe ndio lilikuja. Kwa hiyo Kristo ni jina lililotolewa kutoka kwa
Kuna neno Masihi, sawa? Hilo jina la nini? Mezaya. Hilo la nini? La Kiebrania. Kuna Christus, no Christos. Hiyo ni Kiyunani kilichoandika Agano Jipya. Christus hiyo ni Kilatini cha Warumi kilichotafsiri Agano Jipya kwenye tafsiri ya Vulgate ya Jerome Hieronimo miaka 400 huko baada ya Kristo. Kwa Kiswahili ilibidi tafsiriwe kama mti wa mafuta.
Okay.
Mpaka hapo iko sawa?
Nikuelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo Masihi aliyetabiriwa ndio huyo Kristo. Yeye ndio Kristo. Na kazi kubwa ya kina Apollos na kina Paulo, wanasema walishinda kabisa kabisa Wayahudi kwenye public debate wakithibitisha kuwa Yesu ni Kristo. Kwa Kristo ni Yesu, sio sisi. Yeye ni Kristo. Sasa nisikilize kwa makini. Yeye ndo Kristo. Sasa ukisema Yesu hakuwa Mkristo, hatukuelewi.
Mkristo kwa maana ya dini yake.
Ndio, hatukuelewi. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo Kristo.
Kwa waliomfuata wote ndio wanaitwa Wakristo.
Yaani yeye ndio Kristo. Yes, na nitakwambia walianzia wapi kuitwa. Mwanzoni walikuwa waitwa hivyo.
Walikuwa wanaitwaje? Walikuja kuitwaje Wakristo?
Mwanzo walikuwa ni wanafunzi.
Wanafunzi.
Yes. Mwanzo walikuwa ni wanafunzi. Siku moja Injili ilikwenda Antiokia. Antiokia iko Syria. Leo ule mji unaitwa Antiokia. Sawa? Syria. Hii Syria inagombana gombana na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, shout out kwa Syria, tutaizungumzia by the way episode zijazo, tuna episode ndefu ya Uarabuni na Syria and stuff, okay?
Wakiwa kule, mchungaji wa kanisa alikuwa anaitwa Barnaba, mwana wa Faraja.
Barnaba.
Barnaba.
Okay.
Sijui umeelewa? Ambaye baadaye huyu Barnaba ni mjomba wake, mpwa wake na Yohana Marko aliandika Injili ya Marko.
Oh, yeah.
Dada yake ni Mariamu yule aliyekuwa na gorofa pale Yerusalemu, ambao alikula Pasaka. Aliwaambia msitoke mpaka mvike nguvu za Roho Mtakatifu. Barnaba.
Okay.
Barnaba ndiye aliyeuza viwanja vyake, mashamba, akaja akaweka miguuni kwa mitume Yerusalemu, wale wanywe, maisha yaendelee, kanisa lianze. Aliitwa mwana wa nini? Wa faraja. Jina lake la asili ni Yusufu. Hiyo Barnaba alipewa na mitume kwa maana ya mwana wa faraja. Wakamtuma aende kama mchungaji Antiokia, Syria. Akiwa kule watu wengi wakamwamini Kristo. Kumbuka ilikuwa ni makao makuu ya jimbo. Roman Empire ilikuwa ina liwali wake pale kama alivyo Jerusalem. Wakati alikuwa akae Jerusalem, alikuwa anakaa Kaisaria Maritima, mbali kidogo kule kwenye Mediterranean Sea. Lakini hoja ni kwamba Jerusalem ilikuwa ni mji wa kidini, kwa alikuwa anakuja pale kutoa hukumu, then anafanyaje? Anarudi Caesarea. Kwa hiyo hapa napo alikuwa hivyo, ni mji mkubwa. Kwa pale Wakristo wengi wakamwamini, yani watu wengi wapagani kwa Wayahudi wakapatikana.
Kusema wanafunzi wengi wakamwamini.
Na anasema kwa mara ya kwanza wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Kama una swali uliza sasa.
Sina swali jingine kwenye hilo, tutaenda kwenye nimeshajua kwa nini wanaitwa Wakristo. Wow. Yes.
Madinidotcom.
Simlemle.